Kanisa, Bwana asifiwe. Tuko kipindi ambacho neno ndio msaada. Tuko kipindi ambacho neno ndio kimbilio. Tuko kipindi ambacho neno ndio ufunguo. Tuko kipindi ambacho neno ndio ngao, neno ndio kigao. Tuko kipindi ambacho hatuishi nje ya neno, tuko ndani ya neno, na neno ni Yesu. Ameshabadilika, ameshabadilika, amekuwa uzima, na uzima ule ilikuwa nuru ya watu. Pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno linataka moyo wa mtu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati ulimwengu unaendelea, moja ya kitu kinachotakiwa kufanyika ni neno kudhihirika katika mambo yote. Neno, sio maneno, neno. Bwana Yesu asifiwe. Twende mahali nikuonyeshe. Fungua Warumi 8:32. Warumi 8:32 nikuonyeshe kitu, ujue neno liko wapi na linataka nini. Biblia inasema hivi, Warumi 8:32 inasema hivi: yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Baba analiuliza kanisa la neno la unabii leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linauliza swali, sikiliza kwa makini. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Utaona mwishoni kuna Biblia kubwa, kuna kiulizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza, nililitoa neno langu likaja kwenu kama mwanangu. Oh, sasa ujue Mungu hapo haongelei habari ya Ibrahimu, anaongelea habari ya anayesikia leo. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda huyu Mungu mzuri, anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anaitwa jana, leo na hata milele. Anaongelea hivi, kama nilimtoa mwanangu wa pekee, mpendwa wangu nayependezwa naye, akaja kwako kama mtu, akaitoa damu yake samani ili wewe ukombolewe. Leo unaitwa uliyeokoka. Atakosaje kukukirimia mambo yote? Bwana Yesu asifiwe. Yote karabasaka. Hasemi utapewa chumvi tu, anasema yote. Hasemi utazaa mtoto tu, anasema yote. Misielewi. Anasema yote, anasema yote. Rapasaka nyama lika papa papa, anasema yote. Tumekirimiwa. Kanisa, unanielewa? Biblia inasema yote, yaani sio kwa Ibrahimu peke yake. Anasema leo ndani ya kanisa la neno la unabii anayaongelea yote. Wapendwa, Biblia inaposema yote, panua ufahamu wako mwana wa Mungu. Toka kwenye mgando, toka kwenye shilingi, toka sijui kwenye bodaboda, toka kwenye bajaji, kwa jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti aliye hai, toka kwenye kibanda hicho, rapasata yamo, toka kwenye kunena lugha moja, kariama santariama, toka kwenye mandoto ya ukoo, kariama katariama sata, toka kwenye hilo giza kwa jina la Yesu. Bwana anasema tumekirimiwa yote, haongelei moja, anaongelea yote. Tuko kipindi neno linatakiwa lisafiri kwa viwango, kwa kasi ambayo si ya kawaida. Tuko kipindi neno lifanye mambo ambayo hata wale waliokaa na Yesu hawakufanya, leo linaweza kutenda. Kanisa, unanielewa nachoongea? Kuna wakati mwingine natamani niwe mshirika. Yaani napewa mavitu huku, natamani mimi ndio nilikuwa naongea, alafu nageuka mwenyewe nasema amen. Sielewi, naongea na mawe, naongea na miti, naongea sielewi. Yaani natamani mimi mwenyewe niseme amen. Mwenyewe napokea. Ndio maana mchungaji aliponiambia nenda kufungua kanisa, baba, kwa ile amen hamna. Ndio naenda mimi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea Biblia inasema yeye umstari wa ajabu sana. Sijui kama kuna mtu huko kwenye mtandao ananisikia. Sijui. Sielewi. Kama yuko mtu atapata ujumbe huu. Najua siku moja rapataja makole huko kwenye upande huu litakuwa ni TV kubwa, na upande huu itakuwa TV kubwa. Rapapapapapapa. Natamka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nimesema vyote na katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, tutakuwa na kituo cha redio Iringa kinachoitwa Neno la Unabii kwa jina la Yesu. Rika pa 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 pa. Riapa Santa Yabo. Rika pa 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 pa. Tutanunua semitiela yenye vyombo, yenye jukwaa kwa ajili ya Injili ya Yesu. Neno limesema yote, halijabakisha. Wana wa Asafu msipate shida, katika jina la Yesu nitapanda na ndege na nyinyi. Pote ya pote, niende Uarabuni, niende Marekani, niende China, naenda na kwaya ya Asafu. Mpende Yesu tu. Kwaya ya Asafu, mpende Yesu tu. Tunaenda na ndege kwa jina la Yesu. Wakisita sita tunanunua ya kwetu. Na marubani tunawaajiri waliotoka serikalini. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Nataka neno lisafiri. Na wamesema yote, naliongelea neno. Simuongelei Ibrahimu, naliongelea neno lilokuja, neno la unabii linasema atakosaje kutukirimia mambo yote, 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 mambo yote pamoja naye. Limesema neno. Nasema limesema neno. Limesema neno. Limesema neno. Mungu amelituma neno hapa. Amelituma leo. Moyo ulio tayari. Narudia. Narudia mstari ndio unaitwa conclusion. Ndio umebeba ujumbe. Ndio unamimina kila kitu. Narudia. Mstari wa maana sana. Tunatakiwa tuwe na mavyombo humu ndani. Mabati yanasikia hayatakuwepo kwa jina la Yesu. Ndio. Na wewe simenti hautakuwepo.
Spika utakuwepo kwa jina la Yesu. Na wewe meza unanisikia, nataka kioo, hautakuwepo kwa jina la Yesu. Na watakuja kanisa la neno la unabii wanawake wenye wivu wa kumtumikia Yesu, na watakuja wababa wenye nguvu za kumpenda Yesu. Watazaliwa watoto na vijana wa binti ambao wamejaa karama na vipawa katika jina la Yesu, kuanzia Asafu mpaka mbinguni. Naongelea neno, naongelea neno, na tutakuwa tunahubiri mahubiri yote live, na tutakuwa na vipindi wiki zima, wiki zima. Yaani kuna vipindi vya watoto, kuna vipindi vya vijana, kuna vipindi vya waenda mbinguni, kuna vipindi vya neno na biashara na Yesu vitakuwepo ndani ya chaneli ya Yohane TV. Yaani Jumatatu kuna kipindi hiki, Jumanne kipindi hiki, Jumatano asubuhi mpaka muda fulani kipindi hiki, jioni tunakandamiza neno. Na kwaya zitakuwepo, lakini Yezebeli hayupo katika jina la Yesu. Na ndoa zitakuwepo, mapambo hakuna. Rapapapapapa, rapapapapa. Pigia Yesu makofi. Na ninaenda mbinguni na wanawake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale walioungana kuzimu, nasema hivi, wa kanisa la neno la unabii tunakamatana wote, ni mbinguni. Wa mama, wa baba, vijana na watoto, ni mbinguni. Alishasema Bwana hapa mara mia na kisha uzima wa milele. Lilishasema neno. Bwana Yesu asifiwe. Narudia alichosema Bwana. Hebu tusome mstari, nimeupenda kweli, maana hujabakisha. Unajua Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Akisema Mungu, shetani kule sasa hivi tunavyoongea wamemfunga pampers. Majini yanakwenda yanahangaika, wachawi usiseme. Majini ya uzinzi si nini, yale ya ukoo yanataabika, yanaharisha na kutapika. Gideeka kweli. Ni pampers kule kuzimu, nakwambia, na bado kwa jina la Yesu. Nasema na bado. Neno linasema hivi, tusome sasa mbili. Tusome. Nataka nikaombe. Tusome sasa mbili, nasema hivi. Yeye asiyemwachilia mwanawe, mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Kama kunahitajika baraka ni za wote. Kama kunahitajika uzima ni wa wote. Yaani mimi unaniangalia na wewe na huyo kwenye mtandao naye anahitajika. Wote. Tunahitaji uzima wote. Alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Anasemaje? Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Atakosaje kutukirimia mambo yote? Si unanielewa tena? Neno linasema mambo yote, halisemi mpango mmoja, linasema mambo yote. Atakosaje? Manake kama Ibrahimu mpango ule wa neno limwambia na likatenda, limehamia leo kwetu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kuliambia ni mimi nataka hayo mambo? Simama kwa miguu yako.
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi. Sauti hiyo, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi. Haleluya. Ndani yangu, sio mimi. Oh, Rapasaka ni Kristo ndani yangu. Yu hai, hai, yu hai, yu hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yu hai, hai, yu hai, yu hai ndani yangu. Bwana Yesu. Raposaka Kristo ndani yangu yu hai. Bwana Yesu yu hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Fungua kinywa, mshukuru Bwana kwa neno. Fungua kinywa chako katika roho, fungua kinywa, mshukuru Bwana. Funika macho mbele za Bwana. Yuko hapa anakutazama moyo wako, anatazama moyo wako. Funika macho yako, enda mbele zake Bwana. Kama Ibrahimu alivyotokewa siku ile akaambiwa sasa lile jua, funika macho ili Bwana atazame huo moyo. Kama utasema ndio, atatoa hatua nyingine. Tarapasate rikamangoribasa itarabakotaribasa itarabakotarabasa rapakosekitarabo itarabakoto rapakotatarabasa rapakotarabaseke ripapakotarabaseke taramosebo tarababababase iramakotarabasakatare taraposeke. Mweleze Bwana kuwa ni wewe, kuwa ni wewe unayetaka neno sasa. Yeye ambalo halijaitiwa lenyewe ambalo halijagusiwa. Rapapapapapapa papa, inua kinywa chako, ongea na Bwana. Itaramatomasi itarapa kasa, mimina na machozi yako, peleka hoja yako kwa Bwana sasa. Rapapapapapapa rapa santa rabo ndio ripakota ikatarabose ikatarabose ikatarabosa ikaraposaka itanaramos. Ndio, ndio, ianguke dhiki, uzia ianguke zoruba kwa jina la Yesu. Ramosa, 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 ramosa. Itika kwa Bwana kuwa ni wewe, kuwa ni wewe, kuwa ni wewe ndio Ibrahimu wa leo. Itika kwa Bwana kuwa ni wewe. Rapa santo riba rika papa papa rika papa papa rika papa papa. Ni zamu yako, oh, utembelewe sasa na Bwana. Rapa Sata hiyo ikapapapapa ikatike minyororo rosara papapapapapapa. Hiyo akuhudumie Bwana, akuhudumie Bwana, akuhudumie Bwana, akuhudumie Bwana, akuhudumie Bwana aliyepasua bahari ya Shamu, aliyekieleza kile chuma yeye wakati wa Elisa. Leo kwako, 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 jieleze, mwite, mwite mama, baba, mwite, ongea naye, ongea naye kijana, ongea naye mtoto, mwite Yesu. Ndio bado ungalipo, bado ungalipo, bado ungalipo. Rapasaka tariabo, rapasaka, fungua moyo wako kwa Bwana. Rapasaka tariabo, taramosi, taramosi, taramosaka, taramosi. Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie kanisa kwa Bwana, kwa Bwana. Abadilishe, abadilishe umama wako, abadilishe uchumi wako, abadilishe na mji wako, abadilishe na kanisa lako. Rapa kata rapa seka hii rapa pa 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 pa. Ndio apasue vibomba vidogo vya maji vipasuke leo. Ndio, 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 mkaribie Bwana, karibie Bwana, karibie Bwana, karibie Bwana, mwamba wa wokovu. Mkaribie, karibie, karibie, ndio, karibie, karibie. Tuko hapa, tuko hapa Bwana, tuko hapa Bwana, mkaribie, mkaribie Bwana, mkaribie Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa, ndio, tuko hapa Bwana, na hao wa mtandao, tuko hapa, jemedari wa vita. Rapa pa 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 rapa sata rapa seke, tuko hapa, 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 ndio. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda kama tai. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya katika jina la Yesu. Pandisha sauti yako kwa Bwana, kanisa, sema na Bwana. Itarabasaka.
Upendo wa damu yako Yesu nionekanie. Yesu nitume sana upendo
Mwinamie Bwana, mwinamie Bwana aliye na ushindi wako, aliye na uzima wako, aliye na nguvu yako. Mwinamie Bwana, mwinamie Bwana, mwinamie Bwana. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Ndio, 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 kama nyota, kama nyota, kama nyota, kama nyota za angani, wana wa Mungu, wao watoto wa Ibrahimu, kama nyota za angani na mchanga ufuoni. Ndivyo neno linavyosema, ndivyo Mungu anavyosema. Ndivyo. Rapasaka, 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 rapasaka. Ndio, angaze yeye, angaze yeye, angaze Bwana Yesu, angaze Yesu, angaze, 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 mwanga upite, umulike, mwanga kwa jina la Yesu. Mwanga, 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 mwanga wa Yesu.
Sikiliza kanisa, umekaa katika uvuli wa usingizi. Kanisa limekaa katika hali ya usingizi, na hata ninavyo.
Wakati unatoka katika nyumba yako na hema yako, lazima ujichunguze mwenyewe katika njia zako unazozipitia. Kuna watu wamekaa katika hali ya usingizi. Nasema neno hili tena na nena juu yako. Mwanadamu, toka katika nyumba yako, lazima uwe mtu mwenye kujichunguza, kwa sababu unapokuja katika moyo wako wa hali ya usingizi, hata neno lako nikilileta kwa majira, wanadamu wamekuwa na mioyo mizito kwa sababu wameinamisha mioyo yao kwa kutokana na mambo walionayo wenyewe. Hivi leo ndivyo ilivyo sasa. Mioyo ya watu imelala usingizi, wala hawana haja ya neno lako, wanatazama yaliyopo katika mioyo yao. Tazama neno langu nasema limekwisha kupita tangu sasa, wala haliwezi likanirudia bure, kwa sababu ni watu mliojaa mambo mengi, mnashinda kulimoseke na kalima. Neno langu likesakalaima, kwa sababu nimekusudia kufanya mambo, lakini mioyo yenu inayo imelala katika usingizi, imeganda katika usingizi, na malango yao yamefungwa kutokana na sika. Sikiliza kanisa, si mimi, si mwanadamu. Nikisha kuokoa nimekuokoa, naliitoa damu yangu kutoka moyoni mwangu, nami nikaiingiza katika moyo wako, lengo upate kutoka katika malango ya uharibifu. Lakini umekuwa ni mtu unayejirudisha nyuma kutokana na mazingira yako ulionayo mwenyewe. Sikiliza, watu wa namna hiyo hawawezi kuniona, na ndio maana hata sasa neno langu nalileta, watu hawako tayari kulipokea, bali wamejaa usingizi wa kiroho. Hivi ndivyo ilivyokanyabosekelewa kwa, lakini unapotoka katika hema lako lazima ujipeleleze, na kama moyo wako hujakaa sawa, yeye ukabaki huko na kutengeneza, kwa sababu mimi ni mtakatifu, usije ukapoteza nyakati zako bure.
Pita mbele, pita mbele kwa toba hiyo. Pita mbele utoke katika usingizi. Na mchungaji karibia mbele, na mchungaji karibia mbele. Pita mbele utoke kanisa kwenye usingizi. Anaonena Bwana, neno limekuja. Njoo mbele na mchungaji, tuombe kwa ajili ya watu wa Bwana. Utoke kwenye usingizi. Karapasata ripakota ramasike rapakota ramasike rikataramakota ramasike rapakota ramasike ripakota, utoke kwenye usingizi.